Wiki hii katika Maisha na Afya, virusi vya korona, nini kipya na nini kinaendelea hivi sasa ulimwenguni kuhusu tatizo hili? Tutaangalia tatizo la saratani ya kibofu cha mkojo na tutazungumza na mmoja wa waathirika wa tatizo hilo. Maisha ya mitandao, je, wafahamu mitandao inavyohamasisha kufanya mazoezi? Ni dakika 15 za Maisha na Afya. Kama unavyofahamu, bila afya maisha hayawezi kwenda. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Ni kwamba hadi wakati huu gumzo la wataalamu wa afya, wanasayansi na jamii kwa jumla ni virusi vya korona. Sasa basi, nini kinaendelea duniani kwa sasa kuhusu ugonjwa huu unaojulikana kwa sasa kama COVID-19? Kutoka chumba cha habari, Idi Ligongo anatupasha zaidi.
Virusi vya korona vina uwezekano mkubwa wa kusambaa barani Afrika. Wataalamu wa afya wanaonya mifumo ya afya kwenye bara hilo huenda ikaelemewa. Licha ya kwamba chanzo cha mlipuko ni China, lakini mlipuko umefikia Korea Kusini, Iran na Italy, huku kesi zaidi zikigunduliwa katika darzeni ya nchi nyingine. Hata hivyo, wataalamu wanasema kuchelewa kwa virusi hivi kuathiri bara la Afrika kwa kiwango kikubwa kumetoa muda mzuri kwa bara hilo kujiandaa na mlipuko huo. Kesi kadhaa zimethibitishwa katika mataifa machache ya Afrika. Shirika la Afya Duniani WHO lilionya wiki iliyopita kwamba hakuna nchi yoyote inayoweza kujiona kuwa ipo salama kutokana na virusi hivi vya korona.
This virus does not respect borders.
Virusi hivi haviheshimu mipaka, havitenganishi kati ya rangi au asili yako, havichagui nchi yenye kiwango cha juu cha uchumi au nchi yenye maendeleo ya juu.
It does not distinguish between races or ethnicities. It has no regard for a country's GDP or level of development.
Jambo muhimu hapa sio tu kuzuia kesi zinazoingia kwenye eneo lako. Muhimu ni kwamba unachukua hatua gani wakati unapokuwa na kesi za korona.
The point is not only to prevent cases arriving on
Hadi mwezi uliopita, taasisi ya Pasteur nchini Senegal ilikuwa ni moja kati ya maabara mbili pekee za utafiti huko Afrika zinazoweza kufanya majaribio ya kuangalia virusi vya korona.
Now individual countries are capable of testing for this new, completely new virus.
Hivi sasa nchi zinaweza kupima virusi hivi, ingawa sio kwa undani kama tunavyohitaji, na vipimo vinaendelea katika nchi haviko kama tunavyotaka, lakini ukweli kwamba wameweza kufanya hivi kwa muda mfupi inamaanisha maendeleo makubwa.
It's not as extensive as we need it to be, and the testing that's going on in countries isn't as complete as we'd like it to be, but the fact that we've been able to stand this up in relatively short amounts of time, I think represents progress.
Inaleta hofu kwamba mlipuko huo unaweza kuongezeka haraka kwa matatizo ya kiafya. Takriban asilimia 80 ya watu wenye virusi vya korona wana dalili za wastani za mlipuko huu, ikimaanisha ukweli juu ya janga hili unaonekana kufichwa. Vifo vingi vimetokea kwa watu ambao tayari walikuwa na matatizo ya afya, lakini mlipuko huo Afrika utaweza kuwa mkubwa kutokana na vituo vya afya vilivyopo.
It's an issue when it comes to managing other medical problems. So that means that people with heart disease and things aren't necessarily able to visit the hospital or to get an appointment, and subsequently we could see increased mortality from other medical problems simply because they can't access the health system.
Ni tatizo pale linapokuja kusimamia matatizo mengine ya afya. Hivyo basi namaanisha kwamba watu wenye matatizo ya moyo na mambo mengine wanakuwa si rahisi kwenda hospitali au kupewa muda wa kuweza kuonana na daktari.
Wataalam wanasema mataifa ya Afrika lazima yaimarishe uangalizi na mikakati ya ufuatiliaji ili kuzuia kusambaa kwa maambukizi. Pia wameonya kwamba katika tukio kama hili la mlipuko wa ulimwengu, jumuiya ya kimataifa lazima iwe tayari kuingilia kati na kuzisaidia nchi zenye mifumo dhaifu ya afya. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Kama nilivyokudokeza hapo awali, saratani ya kibofu ni mojawapo ya magonjwa yanayoangamiza jamii. Takwimu katika taasisi ya utafiti wa saratani duniani inaonyesha aina hii ya saratani ni ya 6 kati ya saratani zinazowapata wanaume na ni ya 17 kwa saratani zinazowapata wanawake kote ulimwenguni. Mwaka 2018 takriban watu 550,000 walikutwa wanaugua aina hii ya saratani. Ripota wetu Amina Chombo kutoka Mombasa wiki hii ameangalia tatizo hili kwa kina na anatuelezea kuwa mgonjwa huu unaweza kutibika ikiwa tu utagunduliwa mapema. Taarifa zaidi inafuata.
Kibofu cha mkojo kinapatikana sehemu ya chini ya maeneo ya tumbo. Hiki ni kiungo kinachokusanya na kuhifadhi maji yanayotoka kwenye figo kabla ya kuyatoa nje ya mwili wa binadamu kama mkojo. Kibofu cha mkojo kina kuta aina tatu za tishu. Katika kuta hizo, saratani huathiri kwa viwango kutoka ukuta wa kwanza hadi wa tatu.
Daktari Riaz Kasmani ni mtaalamu wa saratani, aeleza namna saratani inavyoathiri kibofu.
Saratani ya kibofu cha mkojo inaweza kujitokezea tu, pengine isikuwe na kitu chochote ambacho inafanya itokezee. Lakini kuna baadhi ya saratani za kibofu cha mikojo ambazo inaweza kutokezea pengine kwa sababu za infection kadha, kama kwa mfano hizo za bilharzia. Watu ambao wako kwa zile pahali ambapo bilharzia ni zaidi, bilharzia ni sonono, kama ni zaidi wako na risk zaidi ya kupata saratani ya kibofu cha mkojo.
Mzee Joseph Ruamwero ni mhanga wa aina hii ya saratani. Anaendelea na matibabu yake chini ya Daktari Riaz. Tulikutana naye akijivinjari katika bustani ya Mama Ngina Waterfront Mombasa kabla ya safari yake kuelekea Nairobi kwa matibabu zaidi. Akiwa na umri wa miaka 71, Mzee Mwero hakuamini kama kile kilichoanza kama maumivu ya tumbo kingegeuka kuwa saratani.
So when I began feeling pains, nikafikiria hii ni sababu ya vile ninavyofanya kazi. But it persisted kwa sababu ikaanza kuwa sasa ni kila siku nasikia maumivu. Then it developed frequencies za kwenda kujisaidia choo kidogo.
Mzee Mwero ni pasta, anahisi tatizo hili ni la kiukoo, maana ndugu za babake walifariki kutokana na saratani ya kizazi. Katika steji ya tatu alianza matibabu ya kemotherapi, alipitia awamu 18.
Stage ya pili, pia tunaweza kutoa hiyo saratani na operation, na hiyo operation si kuwa tunakata, lakini kuna njia kuwa tunaweka pipe kutoka njia ya mkojo na tunaweza kuona na kamera na tunaweza kutoa hiyo saratani.
Gharama za matibabu ziko juu, japo malipo ya bima ya kitaifa ya afya NHIF imerahisisha mambo kwa kulipia 70% ya matibabu. Wengi ya wanaougua saratani hutambuliwa baada ya kuona dalili, lakini mtaalamu wa saratani anahimiza watu kuchunguzwa kiafya. Kenya kama mataifa mengine ya Afrika yanakabiliwa na changamoto ya mashine za mionzi kutibu saratani. Taifa hilo la Afrika Mashariki lina takriban mashine 12 tu za mionzi, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ikiwa na 3, zingine zikiwa katika hospitali za kibinafsi.
Vinywaji vyenye sukari ni miongoni mwa vitu vinavyoingiza sukari nyingi katika mwili wako. Hii ni kwa sababu ubongo wako haupimi kiwango cha calories kutoka sukari iliyochanganywa kwenye vinywaji sawa na sukari katika chakula. Kwa hivyo basi, unapokunywa soda, unakunywa kalori nyingi. Vinywaji vyenye sukari vinaambatanishwa na unene kupita kiasi, aina ya pili ya kisukari, ugonjwa wa moyo na matatizo mengine mengi ya afya. Vile vile inabidi ufahamu kwamba baadhi ya juisi za matunda huenda pia zikawa si nzuri kwako wewe, kwa vile mara nyingi zina kiwango sawa cha sukari na soda.
Kama ujuavyo, siku hizi kila mtu haachi simu yake popote pale alipo, na maisha mitandaoni yamekuwa maarufu sana. Hii imepelekea baadhi ya makundi ya watu kuanzisha mazoezi mitandaoni ili tu kuhamasisha afya mazoezi. Inakuwaje hii? Basi Kenneth Bwire ametuandalia taarifa kamili.
Filamu pamoja na michezo inayopatikana kwenye mtandao na apps chungu nzima kwa mitandao ya kijamii zinataka sana watu kuzitumia, na hivyo watu wengi wanatumia muda wao mwingi kutembelea mitandao, jambo ambalo limezusha sekta inayopanuka ya afya bora katika utumiaji wa vifaa vya dijitali inayojulikana kama digital wellness. Hasha ni mtaalam wa maswala ya kijamii na pia mkurugenzi mtendaji wa Digital Wellness Collective.
We live in this age of the attention economy, and this notion really asserts that our attention is the most precious resource.
Tunaishi katika enzi ya uchumi wa teknohama, na nadharia hii kwa hakika inaeleza kwamba kuwa makini kwetu ni rasilimali adimu.
Harsha anasema mapambano dhidi ya kutazama kompyuta au simu ya mkononi ni ya kibinafsi. Akiwa ni kigugumizi wakati akiwa mtoto, alitegemea kumwangalia mtu machoni alipokuwa anawasiliana naye ili kufahamisha kile anajaribu kuzungumza nao.
I saw a massive shift in eye contact and in presence as mobile phones and as texting became more prevalent.
Nilishuhudia mabadiliko makubwa katika mawasiliano ya uso kwa uso pale simu za mkononi na utumiaji wa ujumbe wa simu kuongezeka zaidi.
And I made it my personal and professional mission. I made it my personal and professional mission to really see why this shift was happening and how we could take back our presence.
Nilifanya juhudi zangu binafsi na za kitaaluma kurudisha hali ya kuwasiliana uso kwa uso.
Taasisi moja katika chama hicho, America Offline, iliandaa warsha maalum kwa vijana kupata uzoefu wa kutotumia vifaa hivyo vya mawasiliano kwa muda. Mpango huo ulianzishwa na kocha wa vijana wa mchezo wa mpira wa kikapu aliyekerwa na kile alichokiona kama mapungufu ya ushirikiano katika timu kutokana na kutumia muda mrefu kwenye vifaa hivyo. Makundi mengine yanatoa mafunzo kama vile namna ya kuondoa mawazo, kutumia mitandao kwa maslahi yao na vidokezo juu ya jinsi ya kuachana na vifaa vya mawasiliano. Maisha ya kutumia mtandao yanachochea magonjwa mapya. Ugonjwa mmojawapo unaofahamika kama nomofobia ni hofu ya kukaa bila simu yako ya mkononi au vifaa vya mawasiliano pale unapohitaji. Pia unaweza kupata maumivu ya shingo, tech neck, yanayosababishwa na kuinamisha kichwa kwa muda mrefu wakati unapotuma au kusoma ujumbe wa simu ya mkononi.
Looking at my phone
Ninaangalia simu yangu ya mkononi huku nikimnyonyesha mtoto wangu. Kisha ninamwangalia mtoto wangu na hapo ninajiuliza, kwa nini ninaangalia simu yangu? Na hiyo ndiyo siku niliamua kupunguza matumizi ya simu ya mkononi.
Hasha anasema kuondoka kabisa kwenye mitandao ni jambo lisilowezekana kwa watu wengi. Hata hivyo, ana matumaini kuwasaidia watu kutafuta njia zinazofaa kwa matumizi mazuri ya teknolojia kwa ajili ya afya zao.
Basi katika suala lingine ni kwamba viwango vya urembo visivyo halisia ambavyo jamii huangalia kupitia kwenye majarida au mitandao ya kijamii hupelekea baadhi ya watu kutofurahia muonekano wa maumbile yao na kukosa furaha katika maisha. Lakini suala hili limekuwa tofauti sana kwa Jessamine Stanley. Licha ya kuwa na mwili mkubwa, hajawahi kutetereka kabisa kuhusu ndoto zake za kufundisha yoga. Fuatilia ripoti hii inayosomwa na Patrick Nduwimana kutoka chumba chetu cha habari.
Jessamine Stanley ana kazi mbili pale anapoingia kwenye studio za yoga. Moja ni kuwafundisha watu kuhusu yoga na pili ni kuwafundisha watu kuhusu mwili wa binadamu.
To get into yoga with me.
Hadi watu kujiunga kwenye yoga na mimi, wengi walishangaa kwamba hawakudhani watu wanene wanafanya yoga. Na mimi niliwauliza, kwa nini wanafikiri hivyo kwamba watu wanene hawawezi kufanya yoga? Watu wanene wanafanya kila kitu.
Jessamine Stanley anafurahia muonekano wa mwili wake, anayapenda maisha yake na anafanya kazi kwa bidii huku akiwafundisha watu kufanya vile anavyofanya. Lakini ilimchukua muda kadhaa kukubali mtazamo huu wa kidunia. Kwa miaka kadhaa, mkazi huyo kutoka jimbo la North Carolina hapa Marekani aliamini kuwa uzito wake wa mwili utamzuia kutimiza ndoto za taaluma yake katika maisha.
The yoga practice is really meant for
Mazoezi ya yoga ni ya kila mtu, awe mzungu, awe mtu mwembamba, awe mtu mwenye kuwavutia watu wenye jinsia tofauti na yeye. Kwa kawaida, mwanamke mwenye kipato kama hayupo kwenye eneo hilo, basi tunafikiri halituhusu.
Lakini katika wakati fulani Stanley alitambua haukuwa ushawishi wa majarida ya fasheni au TV. Yeye binafsi hakujiamini kama angeweza kutimiza ndoto yake. Hivyo basi aliamua kujipenda na kujikubali namna alivyo. Na hata haikupita muda mrefu maisha yake yalianza kubadilika. Licha ya fikra alizokuwa nazo, mazoezi yake ya yoga yalipata umaarufu, hivyo kupelekea makampuni makubwa kama vile Kotex na Samsung kumwomba washirikiane naye kibiashara.
Kwa sababu yupo tofauti, hafanani kabisa na vile watu wanavyomfikiria mtu anayefanya mazoezi ya yoga. Anajivunia tofauti aliyonayo, anazungumzia kuhusu tumbo lake, anazungumzia kuhusu kifua chake kilivyo kikubwa, pamoja na vitu vingine ambavyo ni nadra kuvizungumzia katika darasa la yoga.
Ni mazoezi yenye gharama, lakini Stanley ana mpango wa kuweka gharama nafuu kwa kila mtu. Stanley anatumai kwamba mfano wa umbile lake utawahamasisha wanawake wengine kuondokana na ubaguzi wa wenyewe kwa wenyewe na kupambana dhidi ya unyanyapaa.
Na kushukuru mtazamaji kwa kuangalia Maisha na Afya. Ukitaka kujua zaidi kuhusu Maisha na Afya, tembelea katika Twitter, Facebook na Instagram. Leo basi ningependa kukuambia kuwa mlo unaokula ndio afya yako. Zingatia kile unachokula. Kutoka VOA Swahili, Washington DC, Mimi ni Mkamiti Kibayasi, tuonane wiki ijayo.